Ni hakika mwisho umekaribia. Ni hakika mwisho umekaribia. Rafiki mpenzi, tunapenda kukaribisha tena katika programu maalum sana ya kuhitimisha mwaka 2022 kupitia grupu la Olson Ministry. Wanakukaribisha tena katika hitimisho la mwaka huu 2022 kwa juma na wiki ya maombi ya siku 10 kuanzia tarehe 21 hadi 31 mwaka huu 2022 Disemba. Karibu sana uweze kubarikiwa tunapokuwa tukiangalia mada kuu inayosema mwisho umekaribia, the end is near, kupitia kile kitabu cha Mathayo 25 ule mstari wa 13, tutapata baraka nyingi na za pekee kutoka mbinguni. Rafiki mpendwa, familia hii ya Olson Ministry imejiandaa kukufikia mahali ulipo kwa ujumbe makini wa neno la Mungu pamoja na maombi na ujumbe uliojaa shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Watumishi mbalimbali wa Mungu wamejiandaa kukufikia mahali ulipo kwa njia ya YouTube channel ya Olson Ministry, kupitia Telegram, kupitia Instagram, kupitia Facebook Messenger, kupitia WhatsApp group ya Olson Ministry. Usipange kukosa. Pastor Milton Elmas atakuwa pamoja nasi akitubariki kutokea hapa Tanzania. Tunaye Pastor Elton Chilenga kutoka kule Zambia, amejiandaa pia kutubariki. Tunaye mchungaji John Atashasta kutoka kule Dar es Salaam hapa Tanzania, amejiandaa pia kutubariki. Tunaye mwinjilisti Mkapa Joshua kutoka kule Iringa hapa Tanzania, yeye naye ameandaa ujumbe mahususi kwa ajili ya maisha yetu. Tunaye mchungaji Elasto Ndaki, mtaalamu wa mahusiano na ndoa, amejiandaa kutubariki kutoka hapa Mwanza, Tanzania, atatubariki pia. Tunaye mwinjilisti Kwame Kateti kutoka kule Migori, Kenya, amejiandaa kwa ujumbe mahususi kuyagusa maisha yangu na maisha yako pia. Tunaye Dr. Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka kule Bugema University kule Kampala, Uganda, ameandaa ujumbe mahususi, maana mwisho umekaribia, the end it is near. Jiandae kubarikiwa. Tunaye pia mchungaji Sebastian Henry Mhomi kutoka familia ya Olson Ministry hapa Tanzania, naye pia nimejiandaa kuwabariki. Tunaye pia Dr. Samuel Kakai, mchungaji huyu kutoka kule Kenya, amejiandaa kutubariki. Tunaye pia mchungaji Ida Kimunto kutoka kule Nairobi, Kenya, amejiandaa kutubariki. Kwa nini uchelewe kupokea mibaraka hii ya mbinguni? Ni wasaa wetu wa kuvuka na kumaliza mwaka huu pamoja na Bwana. Sisi tumejiandaa kama Olson Ministry. Wewe je? Jiandae sasa kupokea baraka hizi ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yetu. Bwana akubariki. Tunakutakia wasaa ulio mwema. Baraka za Bwana ziwe pamoja nao.